Majina naitwa Alexander Barunguza, ni wakili wa kujitegemea, lakini pia mimi kama Mkristo na mfuasi wa kanisa la Ufufuo na Uzima chini ya askofu wetu Josephat Gwajima, nimefungua shauri la mapitio ya kimahakama kuhusiana na vitendo vya IGP, Inspector General of Police, vya kuzuia kanisa letu la Ufufuo na Uzima lililoko Dar es Salaam na maeneo mengine ya Tanzania, kwamba ninalalamikia vitendo na mienendo ya IGP kuzuia haki yangu ya kuabudu katika kanisa letu la Ufufuo na Uzima, lakini pia haki yangu ya mimi kuweza kukusanyika nikiwa kanisani pamoja na wengine imeminywa kwa sababu ya matendo na vitendo, vitendo na mwenendo wa IGP. Hiyo ndio kesi yangu ya msingi, na shauri hili nilifungua kwa hati ya dharura tangu tarehe 17 Juni kama sijakosea, nilifungua katika mahakama hii, Mahakama Kuu, masijala ndogo ya Tabora. Na kama nilivyokuwa kuzungumza awali kwamba iko katika hati ya dharura na leo ilikuwa imepangwa tarehe ya kuweza kusikilizwa kwa shauri hilo, japo nilikuwa pia na shauri la kikatiba ambalo tumesikiliza tangu asubuhi mpaka jioni kwenye saa 10, lakini pia tuliweza kupata nafasi ya kuweza kuingia kwenye kesi ya pili ambayo ni ya kanisa letu la Ufufuo na Uzima. Kwenye kesi hii upande wa mjibu maombi anayemwakilisha IGP na mwanasheria mkuu wa serikali alikuwa ni wakili wa serikali ndugu Webiro. Na miongoni mwa mambo ambayo tulikubaliana kwanza ni kupewa tena tarehe nyingine ya karibu, kwa sababu tayari tulikuwa tumetoka kwenye kesi nyingine ambayo ni ya maslahi mapana pia taifa ambayo imechukua muda mrefu sana, ili tupate tarehe pia kwa ajili ya kuweza kuweka mambo yakae vizuri. Lakini pamoja na hayo ya kupanga tarehe, niliomba mahakama kwamba nitaomba niwasilishe hoja ya kuomba zuio dhidi ya IGP kuhusiana na matendo na mwenendo dhidi ya kanisa letu la Ufufuo na Uzima. Kwa hiyo kesi hii kwa hatua ya awali, na mheshimiwa ametoa oda zifuatazo kwamba siku ya tarehe 7 mwezi huu Agasti saa 8 mchana kesi hii itasikilizwa, maombi hayo ya kuomba zuio temporary injunction dhidi ya IGP kumzuia kusudi kwamba mpaka kesi ya msingi inapoweza kusikilizwa yatasikilizwa, lakini pia mapingamizi yaliyoletwa na mjibu maombi kupitia wakili wa serikali na yenyewe pia atasikilizwa, lakini pia na merit ya hayo maombi ya kuomba leave ya judicial review na yenyewe pia atasikilizwa. Kwa hiyo yatafanyika mambo matatu siku hiyo na tutafanya mawasilisho ili mheshimiwa jaji aweze kuyatolea maamuzi kwa haraka, kwa sababu pia ni kesi ambayo iko under certificate of urgency. Kwa hiyo kesi hiyo itasikilizwa saa 8 mchana, itakuwa mbele ya mheshimiwa jaji Daktari Zainabu Mango. Niseme tu kwamba kanisa letu la Uzima, Ufufuo na Uzima, sio kanisa tu la Askofu Gwajima. Hili ni kanisa ambalo la Kristo ameliacha duniani ili kusudi kwamba tuweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na ninaamini kwamba mahakama ni chombo pekee ambacho kinaweza kikaturudishia haki yetu ambayo tunaamini kwamba imepokwa na matendo na mwenendo wa IGP, whether kupitia yeye au watendaji wake.